Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Imetamatika dakika 90 za mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Pamba Jiji dhidi ya Simba Sports Club hapa CCM Kirumba. Nazareth Upete, umeshuhudia ndugu yangu. Vipi soka limeonekana?
Alhamdulillah. Mwanza wanasema ni jiji la Sangara, lakini imekuwa jiji la mpira. Imekuwa ni moja kati ya mechi bora sana zenye ushindani mzuri na a lot of enjoyment kuliko disappointment. Binafsi nimeenjoy sana mpira wa leo na sio tu kutangaza. Unajua kuna wakati sisi tunavyotangaza na sisi tuna enjoy pia kwa sababu tunatazama pia.
Kile kinachoonekana.
Ala, yani mechi ikichafuka kama vile watu wanapiga tackling na nini kwenye slippery pitch kama hivi safi.
Enjoy. Ukimtaja George Mpole.
Yes, enjoyment. Kwa mfano pale unaona inagongo hivi moja ndefu hivi inahamishwa kule kwa nani kutoka kwa Mwaita Gereza. Kainyanyua kwa George ndege hiyo.
Wapi ambako kumekosha? Mimi kuna moja ambayo niliona ilipigwa na Amen Kiungo wa Pamba Jiji ikamkosa kosa Pin Pin Camara pale.
Ile aliyoenda kupangusa ilikuwa ya nani? James Mwashinga. Amebinduka hivi akaenda kaicheza hivi pa.
Ilikuwa hatari sana.
Super, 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 super.
Ni mechi ambayo ilikuwa inatazamwa kwa ugumu zaidi. Pamba wapo nyumbani kwao, Simba wapo ugenini. Ni kwa asilimia ngapi ambayo tumeona ugumu ambao Simba leo wameupata katika kiwanja cha ugenini?
Nafikiri wametoa upinzani wa kila aina Pamba. Usingetegemea watoe zaidi ya hicho walichokitoa kwa sababu wamekuwa na mwanzo mbaya wa msimu, lakini pia wamekuwa na nyakati ngumu nyingi kuliko nyakati bora. Kwa hiyo waona wanatoa hata walau basi wanapata kufungwa bao moja ama wangeweza pengine hata kupata sare. Nafikiri ni performance bora zaidi kwa Pamba na hakuna excuse kwa kile ambacho wamekifanya. Wametoa kila kitu, wamekuwa kwenye wakati mzuri na mwendelezo mzuri, wamejaribu kufanya kila kitu ambacho kilikuwa kwenye uwezo wao. Unaona kipindi cha pili walivyocheza game yao, you'll never believe kwamba ni hawa ambao wapo kwenye ile nafasi wananyang'anyana mkia na wenzao. Ilikuwa ni ngumu kuamini.
Tunaona mwalimu Fadlu David siku hadi siku anazidi kuonesha utofauti, ana mechi ya 11 mpaka sasa hivi amepoteza mchezo mmoja, amesare mchezo mmoja. Ni mwalimu namna gani kwa upande wa Simba ikiwa wanajiandaa kuingia katika michuano ya kimataifa?
Mpaka sasa hivi ameonyesha ni mwalimu mzuri kwa sababu kama anaweza kukusanya alama 28 kwenye michezo aliyoshiriki, ana mabao 22 positive, ukitoa ile ya kufunga na kufungwa, unahitaji nini? Ni top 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 gafa.
Mwalimu
Yes, ni gafa. Ni mwalimu, yani mwalimu wa mpira hahitaji umuelezee sana, anahitaji tu yeye mwenyewe ajipambanue kwa uwezo wake. Ukiona kuna nguvu kubwa inayotumika kumuelezea mwalimu ni wa hivi, ni wa hivi, ni wa hivi, mwalimu ni huyu, mwalimu ni huyu, alafu uwanjani tukawa tunaona vitu tofauti, lazima tutakuwa tuna doubts, lakini kwa kile ambacho amekifanya mpaka sasa hivi no doubt kwenye kile ambacho anakifanya.
tofauti anatoa wasiwasi kuelekea michuano ya kimataifa.
Hapana, sina wasiwasi naye kwa sababu tuonesha dhidi ya Al Akhdar, dhidi ya wale Al Ahli Tripoli, nafikiri yes, performance bora na anakuonesha na mentality ya knockout, ana uwezo wa kucheza knockout, kwa hiyo inawezekana kabisa.
Pin Pin Camara ni aina ya walinda mlango ambao sasa hivi amejizoelea sifa kubwa na mechi 10 lakini ana 11 na clean sheet 9. Kiwango chake ni mlinda mlango namna gani unasimisha sana na Djigui Diarra.
Unajua wakati mwingine ambao watu wanapata clean sheet kwa sababu ya ubora wa mabeki wanaomlinda, lakini sio kama hafikiwi, anafikiwa sana tu. Kwa mfano mechi ya leo saves zake mbili ni crucial saves ambazo zingeweza kuamua mechi. To me ni miongoni mwa magolikipa wazuri sana, na bahati mbaya mimi naamini sio kila kitu lazima tushindanishe. Kuna wakati ambao tunapaswa kwa enjoy watu kwenye kile ambacho wanakifanya. Yes, kwa mfano mimi nikimtazama Djigui I enjoy, I'm so interested. Nikimtazama Pin Pin Camara kuna vitu ambavyo ananipa really enjoyment.
Utofauti wao.
Utofauti wao nafikiri upo kwenye mipira ya hewani. Djigui kwenye mipira mingi inayovuka upande sio mzuri sana, lakini Camara ni mzuri kwenye hilo eneo. Kwenye uwezo wa kucheza pasi za uhakika nafikiri bado Djigui anaweza kuwa mbele ya Musa Pin Pin Camara, lakini pia hata kwenye catching Djigui ni mzuri kwenye catching kuliko Musa Camara. Kwa mechi nyingi ambazo mimi nimemwona Djigui akisafiri kwenda kuushika na ushika kweli. Pin Pin akisafiri kwenda ni mara chache anaweza kaudunda ama akaweza kuushika moja kwa moja. Yes.
Sawa, kumekuwa na dabi kubwa sana kuhusiana na washambuliaji katika ligi yetu safari hii. Yanga na Simba wameshindanishwa sana hapo upande wa striker. Tumemwona leo na Ateba, nafasi ambazo anazipata kwa nafasi ambazo michezo anashiriki anazitumia kinamna yake. Leo tumemwangaza tena hapa. Pengine ni mshambuliaji wa namna gani?
Ni mzuri sana kwa sababu miguu yote ipo strong, na wakati mwingine kwenye mpira Unaweza usiwe mzuri sana wa kutumia nafasi, ila kisha kuwa na uwezo wa kutumia miguu yote miwili, kuna advantage ya ziada ambayo unakuwa nayo. Ndio maana unaweza kamaona kuna muda anafinya, anakimbia, anatembea kwenye eneo kubwa. Amekuwa na performance bora, ni exceptional. Nafikiri kwangu ni mchezaji mzuri wa viwango vya juu ambaye Simba wanaweza kawa wanajivunia zaidi kuwa naye kwa kipindi kilichokuwepo, kwa sababu hakuna excuse kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao unavyokwenda kwa maka hata wewe mwenyewe lazima uwaze. Yeah.
Sawa, tukutane da.
Insha Allah iwe safari njema kwako.
Mimi natembea chini, unapita. Napita chini mimi.
Fya.